Moja, mbili, tatu, twende sasa. Wewe, wewe, wewe.
Msitoke hadharani kusema mapungufu yoyote ya taasisi, yachukueni, yatieni mfukoni, mtaendelea. Hata sisi kwenye chama, huwezi kunikuta mimi namsema mwenyekiti wa serikali ya mtaa hadharani, hata nimkute anaongopa jukwaani. Ipo mahali kwenye kikao nitamsema ndani, nikimsema nje nakisema chama namsema yeye. CCM oye! Sasa leo na kesho semeni amekufa, si anawekwa kwenye jeneza zuri? Buta inakufa ipo. Ah, jamani, mumsemee mazuri. Ameweza kuwaunganisha wakina mama, sio kazi ndogo. Nchi nzima semeni yupo, mara Mtwara, mara siu wapi, mara siu wapi, unamuona mama wa watu. Mungu anambariki, anazidi kuwa mzuri na mrembo. Hongera sana, hongera sana, anafanya vizuri. Unamuona mama anang'aa hapa, yote ni kwa sababu moyo wake una upendo, na ninyi muwe hivyo. Sio mtu kaja anakuuliza kuhusu Imbeju, huyu naye tenge lake mwelekeze. CCM oye! Mwelekeze. Mtu akija anataka kujua, usimwangalie alivyovaa, usimwangalie kwa sababu wewe una uwezo wa kusuka nywele nzuri, yeye amesuka twende kilioni, usimdhihaki kwa namna hiyo. Inawezekana yeye akawa bora zaidi kuliko akili zako wewe. CCM oye! Mshike mkono, mwinue. Mkiwa 100 mtawatengeneza 100 wengine. Samia oye! Wote mtakuwa mko juu, mtasaidizana.
Unaanzaje kuepukana na fursa? Umeambiwa unapewa mtaji, sio mkopo, ni mtaji. Unaanzaje kuukataa? Kinachofanya tusifanikiwe kina mama. Kina mama mpo? Tupo kina mama? Ili tufanikiwe, tutoe tofauti zetu, tuache ubinafsi, tuache maneno madogo madogo. Mwanamke usaminike, una pesa. Kina mama oye, njuluku unazo?
Kwa hiyo CRDB ilimwangalia mwanamke kwa jicho tofauti, ikaanzisha kitengo ndani ya CRDB ili kuweza kuwawezesha wanawake ambao ni wapambanaji na ni walezi wa familia katika hivyo vipato vyao vidogo wanavyovipata, hata kama ni vikubwa, basi sisi tuwaongezee mitaji ili waweze kujikwamua kiuchumi zaidi. Kwa hiyo tukasema kwamba kitu cha kwanza ni kufungua akaunti ambayo ni ya Imbeju, inaitwa Imbeju. Hiyo akaunti ya Imbeju mwanamke atafunguliwa bure, lakini ataanza kuweka kiasi cha 10,000 ili sisi tujue kweli wewe una kipato. Basi ingiza kwenye akaunti yako 10,000 ambayo unaweza ukaitoa vile vile. Na akaunti hizi hizi tukasema kwamba hatuwezi kujua mwanaimbeju ikitokea Mungu amempenda zaidi, basi aende kwa heshima, hiyo akaunti ikakatiwa bima ya maisha.